Ikiwa itakuwa mara ya kwanza kwa mahakama ya kimataifa ya ICC kufanya kesi dhidi ya rais ambaye bado yuko mamlakani, Balozi Macharia Kamau ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa Kenya katika Umoja wa Mataifa amefanya kikao na maafisa wa mataifa waliotia saini mkataba wa Roma kutafuta mwelekeo kuhusu jinsi hali kama hii inafaa kushughulikiwa. Na hivyo mataifa 18 yaliyoko chini ya afisi hiyo, ambapo pia yana wawakilishi kutoka Uganda, Gabon, Nigeria na Afrika Kusini, watafanya mkutano usiokuwa rasmi kesho huko Hague kujadili swala hilo. Macharia anasema kuwa uamuzi wa wananchi kuwachagua Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuendesha nchi unamaanisha kuwa Wakenya wanaitaka ICC iwaachilie viongozi wao watekeleze majukumu walionayo kwa taifa. Kwa mujibu wa Macharia, mkataba wa Roma haukuzingatia hali kama ambayo inachipuza sasa na ni muhimu kutoa mwelekeo kuhusu kufungulia rais wa nchi mashtaka. Kikao hicho kitafanywa pembeni mwa kikao rasmi cha 12 cha mataifa hayo. Swala hili linajiri wakati ambapo ombi la mawakili wa Rais Uhuru Kenyatta wakitaka kesi dhidi yake iahirishwe ili kuwapa muda wa kutosha kutayarisha utetezi ikikubaliwa na majaji wa ICC. Majaji hao wametoa uamuzi huo kutokana na malalamishi ya mawakili wa Rais Uhuru kuwa kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda alichelewa sana kufichua ushahidi anaonuia kutumia na mashahidi, na hivyo haitakuwa haki kwa kesi hiyo kufanyika mwezi ujao pasina mawakili hao kuwa na nafasi ya kujitayarisha vyema.
The chamber plans to issue an order.
Aidha, kuna changamoto za kiitifaki ambazo bado hazijatatuliwa. Uhuru akitaka kesi yake isikizwe kwa njia ya video ili asilazimike kusafiri hadi Hague kuhudhuria vikao hivyo kutokana na majukumu yake kama rais. Majaji bado hawajaamua kesi dhidi ya Uhuru itasikizwa wapi. Wiki iliyopita majaji wa ICC walimruhusu naibu wa rais William Ruto kutohudhuria baadhi ya vikao, wakisema anaweza kuhudhuria vikao vya ufunguzi, mashahidi wakifika mbele ya mahakama na siku ya hukumu kutolewa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.